Having another proposal. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Bunge hapo jana ilipitisha mswada tata ambao ulilenga kuzuia wanahabari ama mtu yote kuripoti masuala ya bunge bila idhini yake. Mswada wenyewe ulipendekeza faini ya shilingi nusu milioni ama kifungo cha miaka 2 kwa yeyote atakayechapisha habari kuhusu bunge zinazodhaniwa kuihujumu. Hii leo spika wa bunge Justin Muturi ameamrisha kutwaliwa kwa mswada huo kwa kuwa ulienda kinyume na katiba, kando na kuhujumu uhuru wa wanahabari.
This bill, if you look at it, has to be considered by two houses.
Haya yanajiri huku vyama vya wanahabari nchini vikikashifu vikali kupitishwa kwa mswada huo wa bunge hapo jana. Vyama hivyo vimedai bunge haikusikiliza mapendekezo yao ya kuondoa vipengele tata kwenye mswada huo kabla ya kuwasilisha bungeni.
From the moment the bill was first drafted, the media has engaged the National Assembly in consultation sessions that include, most memorably, a meeting with the Speaker and the top leadership of the National Assembly. These consultations seemingly proved futile.
Serikali tangu mwaka wa 2013 imejaribu kupitisha sheria za kukandamiza wanahabari dhidi ya kuripoti masuala nyeti ya serikali. Nyingi ya sheria hizo zimetupiliwa mbali na mahakama baada ya kupatikana kwenda kinyume na katiba.
We have been to court. We successfully blocked the Kenya in the Information Communication Amendments Act and the Media Council Act, and those laws stand suspended as we speak.
Vyama hivyo vya wanahabari vimesema kuwa vitapinga hatua yote ya kujaribu kupitisha mswada huo kuwa sheria.
In the unlikely event that Senate endorses the same law and it goes to the president for assent, we will ask him to decline. In the unlikely event again that the president signs or pens his signature, we have options of going to court.
Mswada huo sasa utaregeshwa kwa kamati ya kupanga ratiba ya bunge ili ujadiliwe na kujaribu kuondoa vipengee tata kabla ya kuwasilishwa tena bungeni. Victor Kenani, Citizen Nipashe.